Na kura na yenye haikatiki, hakuna délestage huku, maji iko, hautasema aseme bwana, unaenda kubombo, unaenda pigania maji, maji iko mule, hautaenda kusource upige makilometre, hapana, maji iko pale pale mumwako. Hakuna ukuluma mwenzake maji, hakuna ukusema sende ndenda charger telefoni kwako, sie huku hakuna zile mapibilifoni za charger, kwa sababu yote Mungu ametupatia. Lakini pamoja na uzuri huu Mungu ametutendea, watu hawajali, wanatumikia pesa kuliko tumikia Mungu. Kupenda kuuliza namna gani kutumika kazi ni lazima, asiyetumika na asili. Lakini leo Jumapili walio wengi wanaenda sasa mkazi, kwa sababu leo nao wako na double salaire. Kama anatumikiaka $30 kusa, leo ni $60. Wa 50 leo ni $100. Sasa watu walisema siwezi ziacha, wanaenda kule. Sasa na ndio maana Yesu alisema mtu hawezi tumikia pesa na Mungu. Kwa sababu mtu hawezi tumikia ufalme wawili. Inaonekana Mungu yeye kabisa ni mfalme wa wafalme. Na Yesu anaonyesha hapa hizi pesa nazo Ibilisi anazitumia kama mfalme wa kutosha watu ufalme wa mbinguni. Na ndivyo tunaiona. Ile si venye tuko tunaona. Unaona kanisa watu wako wengi, hata kama wazungu ni wengi, wanware ni wengi, lakini ingia mkanisa unaona watu ni wachache. Tuseme sasa kama wazungu ndio hawangekuya, sasa watu weusi wako wapi? Walienda wapi? Unakutana wapi? Watu hawakutani. Lakini kama ni sherehe za ndoa utakutana zile sherehe zina watu wanajaa. Watu unajiuliza na unaona mtu mwenyewe uyaonaka mwa hii vile tuko mwa hii vile ule mwenzenu Afrika huyamuonaka. Unasikia anaongea Kiswahili, anaongea Mashi, anaongea Kifuleru, anaongea Kibembe. Ni wa kwetu. Lakini hayaonekanaka juu ya nini? Haingiake mkanisa yake ya kutafuta faranga. Na Mungu alifanya mzuri. Juu faranga hazionekani kusura huko. Afrika ndio wanaonaka mwenye iko na faranga, iko na gari na nyumba nzuri, lakini sio wote tuko na manyumba zenye zinatafanana, zenye tuseme zinafanana, zina remplir condition moja. Magari si wote tuko nazo. Ye, kila mtu yuko na vyote. Sasa juu Afrika ndio unaonaka mwenye iko na gari ni boss. Lakini hapa hautajua boss, hautajua mwenye hayuko boss.
Amen.
Mungu asifiwe. Na Afrika ndio unaona kama mtu anaenda naomba mwenzake chumvi, anamlomba mafuta. Huku bila haliko. Mungu amekwisha kutubariki. Pamoja na hiyo, watu wanafanya vyovyote vile ili waweze kutafuta franga. Tunaona hata kule kwetu Afrika watu wamwizi ni wa mingi. Kwa mwenye anaiba bale bakugusa mu mfuko ya mtu, bale ni tuseme ni wamwizi wenye bangali mu niveau ya chini. Lakini Bukavu unaona kama mtu anatia costume, anatia karavanti, unawaza aseme huyu ni boss. Anafika kwenye huko anakupiga domo, anakwambia bwana niko na biashara yangu hivi na hivi, ama atakwambia tu mambo mengine kusudi akupate mafranga. Anaongea kabisa, unasema kweli huyu ni pastor. Labda anaweza kuwa na Biblia au vitu vingine yenye inaonyesha kama ni Mkristo, lakini kumbe ni mtu mwenye atakudanganya ale. Ukisubutu kwenda naye faranga zako zinaenda.
Amen.
Juu ya nini? Nifanye nini ili niweze kupata pesa? Ndio objective yenye Ibilisi anatia mu watu mwa hizi siku. Nifanye nini ili niweze kupata faranga, niweze kufanyikiwa? Maana yake mwakili yote mtu yuko anatengeneza namna ya kuweza kupata faranga. Ndio maana unaona kwa siku hizi makanisa zinachipuka sababu yoka. Manabii wanakuwa wengi. Manabii hatujua ba kweli na ba uongo ni wanakuwa wengi. Wenye tunatambua ba uongo ndio tunawajua, lakini mwa wale wenye tunadhani ni ba kweli na mungali manabii wa uongo wenyewe wanafanya miujiza za maajabu ajabu zenye zinafuatana na nguvu za giza. Ila pamoja na hiyo tusimame kila siku tujiulize, nifanye nini ili niweze kuingia mbinguni? Iwe usiku iwe mchana, nifanye nini? Yesu akija sai nitaenda ama sitaenda? Mtu uko mkazi kwa anatumika kazi yake, Pale kwenye iko anajitayarisha na kusema nitumike hii kazi mzuri, labda Yesu anaweza kuja akutane nimefanya vizuri.